Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV za saizi?
Salama kwema.
Kwema, nakuona uko fresh.
Niko poa.
Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini wanawake wengi wamekaa tu majumbani mwao hawapendi kujishughulisha?
Wanawake sasa hivi inatakiwa wajishughulishe kwa sababu wengine si unajua misingi ya wana. Ipo hivyo.
Ni sababu inaweza ikawa misingi. Sasa ni wafanyaje ili na wakufikie level yako kwa wewe?
Wajiongeze tu wenyewe watoto wa kike. Wajitahidi. Jiongeze.
Na wale ambao wako mtaani tu yani hawapendi kufanya kazi, wanakaakaa tu mitaani, ni wakina mama ni kama wewe. Hivi unaweza ukawaambia nini kina mama?
Wachangamke, sasa hivi hali ngumu. Fursa zipo nyingi tu. Kama akina mama kuna kazi kila tofauti. Ipo hivyo.
Ila nimesikia kuna mikopo kusema nakopesha, hivi ni kweli au?
Ipo, mikopo ipo, fursa nyingi zipo.
Kwa hiyo wanaweza kaenda wakakopa wakakufikia level yako wewe.
Hivyo. Wanaweza wakakopa na wakanifikia mimi.
Asante.
Haya, asante.
Asante. Za saizi mama?
Nzuri.
Shikamoo.
Maraba za nyumbani.
Salama. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinawafanya kina mama wengi wakae mtaani na endapo wewe uko sasa hivi kwenye biashara yako?
Ndiyo, nashukuru kwa kunipa ujumbe huo. Watu wengi huwa wanakaa nyumbani, majumbani sababu ya kukosa mitaji. Na watu wengi huwa wanakaa majumbani sababu ya matatizo ya wanaume. Maana wanaume wengi wanajifanya wenyewe wake zao wakae majumbani, lakini kuwapa matumizi na kuwa shida. Wanategemea mwanamama kama huyo ataendaje kufanya biashara kama hii ninayofanya mimi hapa. Sio rahisi kufanya biashara kama hana mtaji. Na wengine wanapewa mitaji lakini hawazoei shughuli hizi. Wengine ndo kama hivyo, wanamama anaona kama akikaa kama hivi mimi anauza nguo za mitumba hivi, anaona kwa nini kajishushe thamani? Kumbe mwenzake hapa anapata riziki, watoto wanakula, shule wanasoma. Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambia nini kina mama ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Mimi naomba wakina mama wote wachangamke. Yaani watoke majumbani wafanye biashara na wataacha kuteseka kwa wanaume na wataishi maisha mazuri bila tegemezi. Maisha tegemezi sio maisha. Maisha yanatakiwa yawe mazuri, yasiyokuwa tegemezi. Maisha tegemezi yana mateso. Mimi nawaomba wakina mama wanaokaa majumbani, wakina mama wanaopita ovyo, wakina mama wanayecheza kwa dhulumu wenzao mabarabarani, waache wakae kwenye shughuli. Kina mama wengine wanauza karanga kama vile pale, wanauza ndizi, na wenyewe watoke wauze.
Na upande wa kina mama sasa hivi tunasema tunarudi tena kwa kauli yetu ya baba ile ile ya hapa kazi.
Yaani hapa kazi tu. Zaidi ya kazi hakuna kitu. Wanawake wafanye kazi, waache utegemezi.
Asante.
Nashukuru.
Za saizi?
Salama za kwako?
Salama. Hivi unaweza kaniambia ni kitu gani ambacho kinawafanya kina mama wengi wawe nyumbani hawapendi kujishughulisha kama unavyojishughulisha wewe?
Ni wanawake wenyewe kuamua, ni uamuzi wa mtu, aidha afanye kazi au akae nyumbani, au labda ni woga wa mtu tu, inategemea na mtu mwenyewe anatakaje, kwa sababu kila mwanamke ana maamuzi yake. Mwingine ana majukumu, kwa hiyo majukumu peke yake yanatosha kumfanya ashindwe kukaa nyumbani, atoke awatafutie watoto wake. Ni hivyo.
Kuna mwingine ana hata mtoto ila kakaa tu nyumbani.
Huyo labda pengine labda ni mtu mwenye familia, labda mume wake akamkataza asifanye kazi, inawezekana pia, au labda ni muoga. Kwa hiyo kila mtu na maamuzi yake anapoamua.
Na kuna wengine ambao wanatamani wangekuwa kama wewe ila hawajui wafanyaje ili wafike hatua ambayo umefikia wewe.
Huyo labda ni mshauri tu, labda kwa sababu mitaani kuna vikundi tofauti vya wanawake, vipo vikundi kibao. Kwa hiyo ajiunge na vikundi, kuna mikopo midogo midogo inatolewa, ajiunge na vikundi apate elimu jinsi ya kutumia mkopo wake, anaenda anachukua mkopo mdogo, anaanza kidogo kidogo biashara.
Unawaambia nini kina mama ambao wanakuangalia sasa hivi?
Mwanamke hatakiwi kukaa nyumbani. Mwanamke familia ni mama. Kwa hiyo mama ukizubaa maana na familia nayo inazubaa. Mama ukikaa chini familia nayo inakaa chini. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa utoke ujishughulishe, chochote tu mwanamke unafanya na kinatoka. Kila kitu mjini hapa kinafanyika. Sio mjini, hata vijijini kila kitu kinatoka. Ni wewe mwanamke na uhangaikaji wako, uchakarikaji wako na kujichanganya na wenzio. Unatoka na maisha yanaendelea kama kawaida.
Asante.
Haya, karibu.
Aya. Sasa hizi mrembo na kono umetulia.
Salama. Eh.
Hivi unaweza kaniambia ni kwa nini kina mama wengi wanabweteka tu mtaani?
Sijajua, ila kwa mimi naona sio vizuri kwa sababu kujishughulisha ni kitu kizuri kwa sababu huwezi kutegemea kila kitu kumtegemea mwanaume. Kwa sio kila kitu eti naomba naomba naomba, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ukijishughulisha mwenyewe ukiwa unapambana, pia hata mwanaume mwenyewe atakuheshimu.
Na wale wanatamani wangekuwa na kikazi kama ulivyokuwa wewe. Je, unaweza ukawaambia nini?
Mimi nasema tu wajishughulishe kwa sababu kukaa majumbani tu kupiga umbea tu bila kuingiza kufanya chochote haipendezi.
Wafanyaje ili wafike hatua uliokuwa nayo wewe? Hivi hawezi kuniambia labda kuna mikopo, sijui kuna nini?
Mimi nasema tu wajishughulishe, fursa ziko nyingi, kazi ziko nyingi, vitu viko vingi vya kufanya. Vitu viko vingi vya kufanya, ukiamua unafanya. Vitu viko vingi vya kufanya.
Asante.
Haya, asante.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, habari?
Salama. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini kina mama wengi hawajishughulishi kama wewe endapo wewe sasa hivi uko kwenye biashara yako?
Kwa sababu ishazoea kumtegemea mwanaume, endapo mwanaume mpaka atoke ndo apate kula. Hawajazoea kujishughulisha, wanategemea mwanaume akitoka na anaacha hela ya kodi ya meza, hawategemei kama kuna leo kuna kesho. Anaweza akatoka mwanaume na ukiwa na familia lazima utatetereka. Lakini kwa kuwa unaweza kwamba nikasema nipambane ili niendeleshe familia yangu, unaweza. Sababu usitegemee mwanaume, kuna leo kuna kesho, anaweza akatoka akakuacha na familia. Huna uwezo kusema kwamba nikatoka nikajishughulisha nipate hela ya kulisha familia, uwezi. Ndio maana siku nyingi wanawake wakiachika ama wakifiwa na mume wao wanakimbilia kurudi vijijini kutokana na nini? Ile movement ya kusema kwamba au ule ujasiri wa kusema nikafanya kazi yoyote au nikajishughulisha biashara yoyote hawana.
Kuna wengine wale wanatamani wafanye ila hawawezi. Unawaambia nini nao pia?
Watoke wajishughulishe, biashara ni nyingi, unaweza kupanga hata meza au unaweza kuweka hata beseni ukapanga biashara yote na ukafanya. Hata vitumbua, mandazi, sambusa unapanga unauza, unaendesha familia. Yeah. Usitegemee kila siku mwanaume, kuna ukakwama kwa wazazi, wakakwama wakakupigia simu, bwana mwanangu tuna shida. Huwezi ukamlilia mwanaume, mwanaume eti mume wangu sijui nisaidie mtoto wangu hivi na hivi. Hawezi kutoa, lazima atakupiga tarehe na hatakupa kwa siku ile. Yeah, na washauri wanawake wenzangu watotoke tujishughulishe.
Asante.
Haya, asante, asubuhi njema.
I miss you.
I miss you too.
Za saizi.
Salama, marahaba.
Shikamoo. Hivi unaweza kaniambia ni kwa nini kina mama wengi wako tu mitaani na kina dada, endapo wewe mama mtu mzima uko kwenye biashara yako sasa hivi?
Wengine wanaweza wakawa wapo barabarani kwa sababu wako nyumbani, yani hawana ule uwezo wa kusema wanatamani wafanye biashara lakini hawana pesa za kuweza kufanya biashara, ndio sababu wapo tu nyumbani. Lakini kwa asilimia kubwa kwa sasa wanawake wanajishughulisha sana.
Na wale ambao wanatamani wajishughulishe ila wawezi, ni wafanye nini ili wajishughulishe kama wewe?
Hawawezi kivipi?
Yaani hawana mtaji, wafanyaje sasa?
Sasa hawana mtaji. Sasa hapo ndo ni changamoto ya serikali ijue ni vipi wananchi wake wanataka kujishughulisha, lakini tatizo pesa.
Asante.
Asante.